Baada ya kutamatisha mchezo kati ya Namungo FC ambapo kimsingi wamemkaribisha Yanga Africans katika dimba la uko Majaliwa Stadium lililopo pale Ruangwa mkoani Lindi. Ni moja kati ya mchezo safi kweli kweli ambao umeshakwisha kutamatika, mchezo ambao umekutanisha wababa wawili. So ni furaha tele kwa kile ambacho amekifanya. Dhahiri shahiri kabisa inaonyesha kwamba mpira sasa hivi umekuwa ukizidi sana kusonga mbele. Dar es Salaam Young Africans imeenda kushika nafasi yake ya kwanza ambapo ikiwa imevuna alama 3 kwa siku ya leo na goli kwa 3-1, ambapo kimsingi Namungo wenyewe wamefunga goli moja, lakini pia Young Africans wamefunga goli 3. Sasa swala zima ambalo limezua gumzo ni pamoja na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti matokeo yake, lakini pia akasema kwa hiyo na viongozi wa Lucky Dube na wao wameenda kuchekea chooni, akatuma emoji ya kucheka. We Young Africans Sports Club. Hiyo ni according to msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni kijembe kwa moja kwa moja kwa klabu ya Azamfc kwa sababu ni swala zima ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Original amesema msimu huu kuifunga Yanga labda mahakama tu, kila timu itapewa dozi inayostahili. So comment zimekuwa nyingi sana za kuipa pongezi Dar es Salaam Young Africans. So ni jambo kubwa ambalo wamelifanya Young Africans katika dimba la huko Majaliwa, kwa sababu wamejaribu kurudi katika nafasi yao ambayo wameipangilia katika hatua ya hapa na pale, katika mwendelezo wao umekuwa uko very good na big punctuality ambao kwa kile ambacho wamekifanya. So ni kongole kwa kile ambacho wamekifanya leo hii katika dimba la huko Majaliwa kuwafunga Namungo, ambapo kimsingi walikuwa nyumbani katika dimba lao la Majaliwa. So ni aibu tosha kweli kweli. Mwinyi Zahera ndivyo ambavyo wamefungwa na Dar es Salaam Young Africans katika dimba la huko nikizungumzia Majaliwa Stadium lililopo huko Ruangwa, na ndio timu ya Namungo inapopatikana. Mtazamo wako ni upi? Niachie bana comment, tapitia maoni yako.